Twende.
Hiyo twende ubaya.
Ubwela.
Oya, mnaitikia ubaya.
Ubwela.
Ubaya.
Ubwela.
Ubaya.
Ubwela.
Wakija tunapiga.
Tunachomoa.
Wakija tunapiga.
Tunapiga.
Hiyo.
Yote kaleta mo.
Sana sana.
Na moja.
Bwana, kwa jina naitwa Mr. Kamshange, mjukuu wa King Majuto kutokea pale Tanga. Ni mshabiki kindakindaki kiukweli. Hii Simba ni Simba ambayo watu wengi sana wanatamani kuiga kupitia mashabiki wa Simba ama kuiga kupitia klabu ya Simba jinsi inavyofanya na jinsi inavyopambana kwa uzuri na maendeleo na nguvu ambayo tuliokuwa nayo.
Hii tukio la leo na lina tofauti gani na tukio ambalo mmefanya msimu ulioisha?
Tukio ambalo lilofanyika msimu uliopita, matukio yote ni mazuri kwa Simba.
la leo
Hivi unafahamu kwamba Simba ikiwa ndio siku ya kilele chake, unajua kwamba Afrika nzima wanasimama na kupiga saluti. Iwe ni Tanzania, iwe ni mtu aina yoyote, binadamu yoyote na kiumbe chochote, hata wanyama wote wanasimama kwamba najua Simba mwamba wa Lusaka, mwamba Malila, yani lazima apigiwe saluti.
Umemtaja mwamba wa Lusaka, inaonekana bado unampenda sana.
Wewe huyo mwamba wa Lusaka ina maana ni mtu wa porini sana huyo.
Kwani ndio nani?
Kwani wewe ukiondoka Simba wewe unajua Simba ndio utaondoka nayo? Sasa huwezi kuondoka na Simba, Simba unaiacha.
Wamepita wengi.
Nani ambao leo unatamani kumuona?
Bana, mimi namjibu wachezaji wote wa Simba natamani kuwaona.
Nasikia kuna mtu anakimbia sana.
Umemaliza.
Wote natamani kuwaona.
Kibu Dennis alienda Norway.
Nakwambieje? Niachie mwenyewe. Na wale ambao na wale ambao ni wale ambao watu wenye mdomo mdomo, tiketi zimeisha.
Fanya mazoezi
Sasa tunaambia tiketi zimeisha na zimenunuliwa na mashabiki wa Simba pekee. Hakuna hatua Yanga hapa. Ni Simba tu. Oya wanangu.
Tunatamba.
Oya ubaya, ubaya, Oya tukutane tarehe 8 wanangu.
Ubaya. Ubwela.
Hata hivi tunavimba. Yaani ukipiga na mimi nakupiga tu.
Alafu
Hamuogopi?
Hatumuogopi mtu yoyote.
Nikwambie hiyo kauli yao hatuogopi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe unaposema kwamba hamuogopi, tarehe 8 tumeyakanda, watasemaje?
Kauli yao wanasema
Yani tarehe 8 nimekufunga Yanga. Utasema huogopi, niogope nini na kwani nimeshakuweka? Sasa ubaya ubwela ni msimu mzima.
Kwa kikosi hichi ambacho mmesajili msimu unaokuja 2024 2025, unaiona timu yako ikienda kutetea ubingwa wa NBC Premier League
Tena sana. Na tunaanza tarehe 8 kwenye ngao ya jamii.
Kwanza Simba ya sasa hivi
Tunawapa kwanza, tunawapelekea moto, alafu ndio tunawaambia huu ndio ubaya ubwela.
Nyinyi si watetezi wa ngao ya jamii?
Ndio. Na hii tunachukua kama kawaida hapa.
Hivi mmesajili kipa mpya. Ayubu kaumia, Ali Salim mwamini?
Tunamwamini.
Wote tunaamini. Kwanza Ali Salim tunamwamini. Wote tunawaamini.
Na yule Yanga
Yaani mtu wote anaosajiliwa pale Simba tunamwamini kwa asilimia 100 zote. Yeah.
Ana kwamba Ali Salim atakuwa toleo la pili au?
Sasa hiyo ni mwenyewe.
Yaani hiyo sasa ni uongozi na mwachie mwenyewe muhusika wa jambo hilo la kupanga.
Ni kazi ya mwalimu.
Iwe Ali Salim iwe nani. Ila tunakwambia moto ni moto na moto umewaka.
Yaani nikwambie kitu kimoja, Ali Salim si ndio aliyedaka penalti kule nani? Tanga.
Kwa kwani?
Hakudaka yeye. Mechi ngapi ambao amedaka nani Ali Salim? Mechi ngapi?
Akatoka na clean
kila ubingwa. Wydad Casablanca anachomwa mipenalti. Wewe acha ndugu yangu, Simba wote ubaya ubwela.
Tupe kidogo.
Oya, hii Simba sasa hivi ni Simba ya Spain. Yaani ukijipendekeza wewe ni mkubwa, eti mimi mkubwa. Oya, sisi hatujalishi wewe mkubwa au nani.
Tunakupima umri kwanza.
Oya, sisi tunaweka, tunakanda tu.
Kama Spain.
Wewe unatuonaje kwani?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Oya wanangu, ubaya ubaya ubwela.
Ubwela. Hiyo.